Watumishi wa Bwana hawa wamekuwa waaminifu, wanampenda Mungu, wala hawako kwa ajili ya jengo. Hata jengo lilipoanguka, tulipokuwa juani, watu walikuwepo wasema tumsifu Bwana. Haleluya. Hiyo ni dalili nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tulipoweka hema hili bado watu wakasema tutakuja tutamsifu Bwana. Kwa hiyo ni jambo jema. Hata lilianguka wengine hawakujua.
Na hema lilianguka pia juzi.
Lakini Mungu atubariki, tuliweza kulinyanyua tena. Maana hii sehemu ilikuwa na upinzani. Haleluya. Lakini tukasema na askofu akasema atakuja na amekuja. Hebu pigie Bwana makofi kwa ajili ya askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini hata asubuhi ya leo kwa uwepo wa askofu kuna kitu ambacho Bwana atafanya. Haleluya. Cha kiroho na cha kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumshukuru kama nilivyosema, kwa wale ambao hawakuwepo kwamba mimi nimetokea Arusha, nimelelewa chini ya Askofu Eric Mkwenda tangu nikiwa form 1. Haleluya. Na mpaka sasa hivi unaniona hivi. Haleluya. Nililelewa na mambo mengi sana alinifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliona huduma yangu inavyokuja wakati huo, akaweza kuninua na akanilea na mpaka sasa hivi niko hapa. Haleluya. Kwa hiyo ninaye baba wakati wote mambo yakitokea, yuko baba anayeniombea, anayenishauri. Na mimi nafurahi hata naona pia mimi niko na vijana ambao wanakuwa chini yangu sasa babu yuko. Haleluya. Kwa hiyo ina maana baba yupo na babu yupo. Kwa hiyo huduma inapokuwa na baba ina maana haipo kichochoroni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni huduma inayotambulikana kama kwamba inatambulika kitaifa, inatambulika kimataifa, na yuko mtu ambaye ananifahamu na yuko mahali hapa. Kwa hiyo huduma hii haipo tu, bali kuna yupo mtu ambaye Bwana amempa maono na sisi tunashirikiana naye katika kuyapeleka hayo maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujue kwamba ukiwa Arusha pale ndio mwanzilishi askofu wa makanisa ya Maranatha duniani. Haleluya. Na kama nilivyosema tuko Burundi sasa hivi, tuko Marekani na tunataka kufungua matawi mengine katika nchi mbalimbali, na watu wengine kutoka hapa tutawatuma kwenye nchi mbalimbali wakae wa missionary kule. Kwa hiyo ukisikia wito basi Mungu akutie nguvu. Na tayari kuna vijana wengine ambao tayari Mungu anawaita kama kina Justus ambao tunategemea tena kufungua kanisa muda sio mrefu. Kuna wengine Kibeberu kule kwa neema ya Bwana Mungu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Ernest kule Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wito Mungu anapokupa basi tujue kwamba kuna kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tumeshatoa mchungaji mwingine ambaye George Ruela ambao hamfahamu, sio wengine wanamfahamu, tayari yuko kule Kisarawe na kazi ya Mungu inaendelea kule Kisarawe. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Na leo nilipotafakari nakumbuka tulikuja hapa tarehe 30 kama sikosei mwezi wa 3. Hapa nashangaa tarehe zimegongana kabisa. Mwaka mmoja. Hebu piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda tu niseme kidogo, tulianza mahali hapa na watu watatu. Watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakukuwa na paa, hakukuwa na chochote. Lakini kadri siku inavyoenda kutoka watu watatu, Mungu amenyanyua kanisa. Amen. Na kanisa la Dar es Salaam pia lilianza na watu watatu. Kule wapi huko napita huko? Hapana, sio Kinondoni. Tabata. Tulianza na watu watatu. Haleluya. Na sasa hivi unaona kwamba jeshi kubwa. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kuna kazi inayofanyika. Amen. Basi nisichukue wakati mwingi sana, niweze kumkaribisha Askofu Eric Mkwenda. Yeye atatambulisha familia yake na ataweza kuendelea na neno la Bwana na mambo yote yaliyoko mbele yake. Muda wetu ni mzuri tu kabisa kabisa kabisa, na muda mwingi wa kutosha wa kufanya yale yote ambayo Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, madhabahu yetu msione hivi, tuna madhabahu kabisa nzuri lakini wakati huu ni wakati wa tutabadilisha kila kitu. Amen. Madhabahu ya kioo iko nzuri tu. Kwa hiyo askofu utatupa rehema tu kwa leo. Haleluya. Jumapili ya leo ambapo basi tutakaribisha. Hebu makofi yako wakati askofu wa makanisa ya Maranatha atakuja. Karibu sana. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Walio nyumbani, amen. Sasa naomba muwe hapa.
Naomba muwe hapa. Mtego wangu umenasa. Naomba muwe hapa. Haleluya. Walio nyumbani, amen. Mlioko hapa, amen. Amen. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kama ambavyo mchungaji amesema, mambo ni mengi na mnatakiwa kutoka saa 6:30. Tajitahidi kwa hili lisali moja. Ila siku nyingine mnipe lisaa na robo angalau. Na mimi sasa dhamiri yangu tutatoa tu saa 7 kasorobo na mazoea kutoka 6:30. Kwa hiyo tutaona. Lakini sema namshukuru Mungu sana. Wale ambao walikuwepo siku ile ya Ijumaa naomba wanyoshe mikono. Naona ni wengi. Waliokuwepo jana nyosha mkono. Sasa jana tena ukafanyaje? Haya. Wengine ambao mkuwepo kabisa hata siku moja nyosha mkono. Sasa mimi naamini nyinyi mlikuwa mnatafuta pesa, kwa hiyo leo mtatupa pesa mtuletea. Ndio maana hamkuja. Hilo ndio jibu, si ndio? Haya, sisi kwa tunatafuta ya kiroho, nyinyi mnatafuta pesa. Kwa hiyo sisi tumewafanyia ya kiroho na nyinyi mtatupa pesa leo. Amen. Haya, tutayaona huko mbele. Lakini namshukuru Mungu tumekuwa na wakati mzuri na mchungaji John kama alivyosema, yeye ni mwanangu kiroho na kimwili pia. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo mambo yameingiliana yote. Mke wake wengine hawafahamu, ananiita mimi mjomba. Bwana asifiwe sana. Na amelelewa nyumbani kwangu na hata mahari yake nilipo nyumbani kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikikaa hapa pia nakaa kwa heshima, maana mimi ni mkwe. Tunaona leo amekuwa mpole. Haleluya. Lakini lenye nguvu naliweka kwanza ni mtoto wangu kiroho. Bwana asifiwe sana. Na kihuduma pia. Na ni baraka. Na pia jambo la pili, labda nimtambulishe mke wangu, aseme maneno mawili pale alipo, na binti yangu kifupi tu, muda wetu ni mfupi. Karibu, anaitwa Lisikia. Tumeoana miaka 25 sasa. Bwana asifiwe sana. Amen.
Bwana awabariki, ninawapenda. Songeni mbele.
Amen. Tuna Miriam, mtoto wetu wa pili, wengine wanamfahamu, aliwahi kuwa hapa alipokuwa anasoma. Hebu sema neno moja.
Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana. Watoto wetu wengine wako vyuoni, hawapo. Kuna binti yetu mkubwa yuko chuoni nje ya nchi, na kijana wetu mwingine yuko kule Moshi chuo kikuu pia, na kijana wetu wa mwisho yuko form 5 kule Uganda, na pia tumeadapt binti mdogo yuko darasa la 5. Bwana asifiwe sana. Kwa Kiswahili nasema kukasimia. Naomba niseme pia nawapa pole, lakini nawapongeza pia. Nawapa pole kwa sababu jengo nasikia lilipiga mweleka kwa ajili ya mvua za Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Lakini hilo jambo lilinigusa sana. Nakumbuka mchungaji alinipigia simu akasema, tumeona kwamba kulingana na hali ya jengo lilivyoanguka, mipango yetu imevurugika ya kuja kufanya semina. Kama ni kuja uje tu Jumapili uhubiri, semina hatutaweza kufanya. Nikamwambia waambie wazee wa kanisa, waambie maakida, waambie na mafarisayo, waambie na wote na waumini kwamba hatuahirishi semina, hata kama ni chini ya mti tutafanya. Amen. Maana kwetu hakuna kurudi nyuma. Haleluya. Shetani hawezi kutuzuia. Haleluya. Hata kama hema lingekuwa alipo tutafanya. Haleluya. Kwanza sisi matajiri tuna chuma pale, tunaweka hema juu ya chuma kile tunaingia. Amen. Pale jamani, kumbe hamjaona pale. Tunaingia, wengine wanaweka hema nje, tunaunganisha. Haleluya. Nikaambia kama ni gharama zingine tutashirikiana. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima semina iendelee. Tena ile haikuwa semina kama semina, lakini ilikuwa ni mkutano wa uamsho. Haleluya. Na wale waliokuwepo naamini wangapi wanasema tumebarikiwa siku mbili hizi? Hamjabarikiwa, sijawasikia. Wale waliobarikiwa. Haleluya. Yeye ametoa kichwa tayari cha siku ile ya Ijumaa. Sasa watafuta video wa rekodi, na pia kichwa cha jana ametoa.
Lakini niseme nawapa pongezi kwa sababu pamoja na jengo kuanguka bado umeendelea. Jumapili pia alinipigia simu akiwa ametiwa moyo kwamba watu walikuja sawa sawa. Haleluya! Na ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu ni vizuri kuwa na jengo, lakini Mungu tunayemwabudu sio jengo. Mungu bado ni Mungu, kukiwa na jengo au hakuna jengo. Haleluya! Jengo ni kutuhifadhi na hali ya hewa na kumwabudia Mungu mahali pazuri. Haleluya! Ili aweze kutukuzwa. Lakini Mungu anapatikana hata kama hakuna jengo. Haleluya! Bado habadilishwi na jengo au kutokuwa na jengo. Na bado jengo tutakuwa nalo pia. Na huu ndio uaminifu wa kweli mbele za Mungu na kwa kanisa lako, kama wewe unaendelea kusimama bila kujali hali inayotokea. Jengo linaanguka, unaendelea kuwa mwaminifu. Jengo lipo, unaendelea kuwa mwaminifu. Haleluya! Hiyo ndio inavyotakiwa. Uyumbi. Tunaanguka pamoja, tunainuka pamoja. Haleluya! Kwa hiyo nawapa pongezi kwa hilo na Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Na niseme tu kwamba kweli kweli hatutakubali kwamba jengo liwe hali hii. Kwa hali yoyote ile lazima tujitoe tumjengee Mungu mahali pazuri pa kuabudia. Sisikia amen, kwa sababu najua mtatoa pesa. Na mtatoa tu hata msiposema amen. Yaani mseme amen ili ujifariji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako utatoa tu hata usiposema amen. Mwambie, maana nani mwingine atatoa sasa kama sio wewe? Muulize, mbona umuulize wale wa mwisho hawaulizani? Muulize kama sio wewe nani atatoa? Muulize nani mwingine anayemtumikia Mungu mahali hapa? Nani anaona wema wa Mungu mahali hapa? Nani anabarikiwa mahali hapa kama sio wewe? Mwambie umependeza hivi ni Mungu. Mwambie manoti yamejaa hata kama huyaoni. Sasa kwa nini usimtolee Bwana? Bwana hapo mnakuwa kigugumizi hapo. Muulize vizuri, kwa nini usimtolee Bwana? Mwambie unafurahia tu tuendelee namna hii siku zote. Anasemaje? Anakuambiaje? Anafurahia? Sasa kama ufurahi unafikiri bila matendo itakuwa? Lazima tufanye tendo fulani. Sawa sawa. Amen. Naomba niseme hivi kabla sijahubiri. Ni muhimu sana tuelewe kuna mahara pa kufika na kujisadaka. Na Kiingereza kina tafsiri nzuri ya kujisacrifice. Lakini nitatumia tafsiri nayoipata mimi. Kujisadaka ni mtu anajitoa kuliko kiwango chake. Ni kama kuteketezwa. Tunaelewana vizuri? Yaani unajisacrifice, unajitolea mwanga. Kiswahili sasa kujitolea nini? Kuwa tayari kufa na kupona. Huko ni kufanyaje? Ni kujisadaka. Kufanya vile ambavyo ni zaidi ya uwezo wako. Unakuta moto unatokea mahala, mtu anajisadaka, anajitolea mwanga, anatumbukia kuokoa kama kuna watoto, bila kujali yeye ataungua ama hataungua. Tunaelewana vizuri? Anajisadaka, amefanya kitu ambacho ni zaidi ya uwezo wake, amefanya mpaka mwisho, amefanya ziada. Yaani ni kama yeye amejinyima. Na kujisadaka kuna maumivu. Tunaelewana vizuri? Unafanya kitu ambacho kina maumivu. Ya, unaweza kusema you get out of your way. Yaani unatoka unafanya zaidi ya vile ulivyopaswa kufanya. Watu wengine wanasema kujifunga mkanda. Unapojifunga mkanda maana yake unajiuma, unajinyima. Tunaelewana? Na unasadaka mambo yako mengine. Kama ni pesa ulikuwa nayo ya school fees, unasema Bwana school fees Mungu unajua. Unajua kuna watu wengine wana visenti viwili vitatu benki. Anasema ninaweka shida ikija. Wewe kweli jamani? Wewe nikwambie, usipende kuweka ile shida ije. Ukiweka ile shida ije itakuja, maana umeiwekea. Na shida inajua zile pesa zake zipo. Maana wewe umeibatizia kwamba naweka kwa ajili ya shida. Sema naweka akiba kwa ajili ya matumizi. Tunaelewana? Usiseme kwa ajili ya shida. Kwa hiyo inapofika mahara mtu mwingine anashindwa kujisadaka kwa sababu anasema ile hela iko benki ni ya shida. Sasa nikiitoa shida ikitokea je?
Sasa shida ikitokea ukaitoa wewe inakufaidia nini? Je, ukisema naitoa alafu Mungu zuia shida, si vizuri zaidi? Alafu Mungu anakubarikia zaidi. Alafu kama umewekewa shida, hii ni shida tayari. Hii ni shida tayari. Hapa mnasisikie. Hebu ita taxi niondoke nirudi. Mpigie mtu wa taxi simu. Hii ni shida tayari. Sasa hiyo shida uliyoiwekea, kama unafikiria binafsi, weka kwa ajili ya shida ya Bwana. Sawa sawa. Hii tayari nini? Ni shida. Sawa sawa. Na mambo yanabadilika hapa. Haleluya. Sitahubiri mpaka tumetoa pesa kuondoa shida ya Bwana. Haleluya. Mambo yanabadilika hapa. Tunatoa pesa sasa hivi. Na mimi natoa, alafu mimi mjanja nimejiandaa, ziko hapa mfukoni. Nimewazidi hesabu. Kwa sababu kama nilivyosema, jambo hili linigusa. Ngoja nikwambie ukweli kabisa. Kama ni Mungu anajua, mke wangu anajua, mtoto wetu pia anajua. Kama jambo lilipotokea lilinigusa na nikasema hivi, huwa tunakopa kwa sababu ya shida zetu. Kwa nini hatukopi kwa ajili ya Mungu? Tumwambie Mungu, nimekopa hii kwa ajili yako. Nashukuru wewe mama, Mungu atakubariki sana. Wengine hapo wameanza kutetemeka tayari, lakini bahati mbaya umeshaingia sasa, utafanyaje? Wewe niwaambie kweli, sikushawishi kwa ujanja, lakini nakwambia kweli. Nikamwambia katibu wetu wa muda wa kanisa letu la madarasa, Mchungaji Manase, nikamwambia nakwenda Dar es Salaam. Mchungaji hakujua chochote kwamba nini nataka kufanya. Jengo lile limeanguka, na mimi sioni kama siwezi kwenda kama askofu rofa. Tukiangalia mfuko wa makao makuu hakuna hela. Tukiangalia kanisa la mahali pamoja hakuna hela. Tumekuwa kwenye ujenzi, alikuweko pale ndugu, tumeona na mama umekuwepo, hata nyie hatujamaliza ile jengo. Mambo yametukabili. Kwenye familia hatuna hela. Binti yetu yuko hapa amekaa mwaka mzima hajaenda chuoni kwa sababu hatuna hela. Bwana asifiwe sana. Lakini tunamtangazia shetani kwamba mwezi huu wa 7 anakwenda chuoni. Haleluya. Amen. Tena anakwenda kusoma mbali. Ameshapata na chuo. Mwezi wa 6 mwishoni atakuwa ndani ya ile nchi inayoitwa Australia. Haleluya. Atakwenda tu. Shetani apende si sipende. Na jirani yako askofu amechukia. Ana hasira. Tena hasira mbaya. Inataka tutoe pesa tumwaibishe shetani. Tunaelewana vizuri? Na namaanisha kwa kweli nimechukia kwa sababu gani? Naona pia kuna mambo Mungu anaruhusu ili kutufundisha na kutuandaa. Lakini yako mambo adui analeta mashambulizi. Na tunamtangazia akome kwa jina la Yesu. Kazi ya Mungu hapa ikitaka kuinuka hivi, wimbi linakuja. Wangapi wanakubaliana? Mkiona sasa imechanganya, lakini naomba niwaambie hivi, msikubali kutenguliwa. Sema ufanyeje, tutainuka tena. Tutachanganyia tu. Wewe ndio utashindwa, sio sisi. Hatukati tamaa. Simameni na Mungu, simameni na mchungaji wenu. Haleluya. Mwambie Baba, hatukuachi hata kama ni chini ya mti, tutakwenda na wewe hata kama ni popote. Wewe usifadhaike, usiwe na huzuni. Yaani hata msipohubiri haya ni mahubiri tosha, mna habari hiyo? Haleluya. Na nitajaribu kuhubiri. Unamwambia nenda wapi sasa? Unaambia tuko na wewe. Unajua naye ni mwanadamu. Na yeye anafadhaika. Na yeye anavunjika moyo. Na yeye anachoka jamani, sisi ni wanadamu. Tunaelewana? Na yeye anafika pale anaona da, sasa hii jamani inakuwaje hii? Tumetoka Kinondoni. Jamani, na mumuombee sana mchungaji wenu na mke wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na yeye anafika mahali anasema mimi ni mwanadamu pia. Lakini usiogope. Mambo mazuri yanakuja. Na wiki ijayo nataka kitu fulani kianze hapa. Hata kama kwa shilingi 2, wiki ijayo tunayoingia. Yaani ikifika Jumapili watu wapate kama ni msingi umechimbwa hapa. Hamna mchezo, maana nitatuma mke wangu aje kuangalia. Maana atakuwa bado yuko Dar es Salaam. Mimi narudi Arusha lakini namuacha. Kwa hiyo Jumapili anatumbukia hapa kuangalia huo msingi. Haleluya.
Na makofi hayo, maana pesa zinatoka hapa hapa. Maana usiangalie kwamba kwa mtieni moyo mchungaji. Na anawapenda na ana bidii na anajitahidi. Kwa kweli anajitahidi sana sana. Yaani kama ni uwezo wake kanisa lingeshafika mawinguni. Lakini sasa basi sio yeye afanyaye ni Bwana. Kwa hiyo muombeeni, mtieni moyo, simameni naye, toeni kwa uaminifu. Tunaelewana vizuri? Simameni naye kwa uaminifu. Alafu najua mtakapovuka, najua, ngoja nikwambie, hata nisipohubiri haya maneno yanatosha kutia moyo. Nikianza kuhubiri nitahubiri. Ngoja nikwambie, nisikize hili maneno tunazungumza ni mahubiri. Unajua unapovumilia katika dhiki, kuna faraja yake. Siku ile unapovuka unakuwa na thawabu na heshima kwamba ulikuwa sehemu ya kuvumilia, sasa ni sehemu ya ushindi. Amen. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Hamna shida. Wewe umekuwa sehemu ya nini? Ya kuvumilia na ushindi. Ndio maana watu wanapoona majaribu kanisa wanaogopa, wanakimbia, eti wanaenda kutafuta kanisa ambalo limetulia. Wale hawana nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Maana wanataka vitu ambavyo vimeundwa tayari. Wewe huna sehemu, kuna unakokimbilia kuzuri, na wenyewe waliteseka, walianza chini, walianza madarasani, lakini kuna waaminifu wakavumilia, Mungu akainua. Sasa wewe ushuhuda wako uko wapi? Thawabu yako iko wapi? Unapokimbia kwamba hapa pabaya, kaa hapa, pafanye pale pazuri. Haleluya! Usione vinaelea vimeundwa. Sasa mwambie yako usiende kudandia vya wenzako, jenga vya kwako kingongo, alafu pate thawabu mbinguni na hapa pia. Haleluya! Mimi na washirika ambao tulikuwa nao tukisalia shuleni, wasijana alisalia shuleni pia. Baadaye mara siku tunafukuzwa kwenda kwenye hoteli ya kina Maria, unakumbuka? Swap hii. Mpaka tunacheka, Jumapili tuko hotelini, Jumapili tuko darasani. Lakini baadaye Bwana aliye mwaminifu, tena tukaanza kuchanga na tukiwa watu wachache sana. Mungu akafungua milango mingine tulipoanza kuchanga. Tukanunua kiwanja pale Mianzini. Huyu amesalia, wewe umeanza kuja kanisani kwa darasa la 7. Bwana asifiwe sana. Alafu tunataka kutoroka. Kutoroka ndio wake na hapo ndio nyumbani. La saba. Tuna kibanzi hivi. Baadaye kibanzi tukapanua likawa libanzi likubwa. Tunapiga kuna siku nitawaletea hapa. Sasa lile libanzi baadaye tukatoboa tukaweka turubai. Baadaye sasa libanzi ni jengo likubwa na bati ya gharama ya kijani. Haleluya. Haleluya. Lakini wale waliovumilia wanasikia furaha na thawabu. Wale waliokimbia wanaona aibu. Hata wakitaka kurudi wanashindwa. Amen. Vumilia. Amen. Mwenye kuweza yupo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwambia Mchungaji Manase, tunakopaga kwa ajili ya shida zetu. Safari hii makao makuu inakopa, alafu na mimi familia yangu sijaiambia, lakini na yenyewe itatoa mbegu ya kujenga hapa. Ile mbegu tukiipanda tukiamini mtoto wetu atapata hela za kwenda shule. Kwa hiyo mama akaja kuniuliza baadaye kwamba mbona sijamwambia. Na nina andiko la kumtetea hata Isaka. Ibrahimu akumwambia mke wake maana kumtoa Isaka sadaka. Huenda mke wake angetetemeka. Wewe unataka kuchinja mtoto. Kuna mwanamke anakubali mtoto wake achinjwe. Mambo mengine mama unakuja kusawazisha naye baadaye. Maana unaweza kuwa unatoa mtoto wenu, sasa atakubali achinjwe. Nimeshamaliza kesi. Haleluya. Nimemuuliza mchungaji, nikamwambia sasa mnafanyaje? Akasema kwa kweli hii nimemuuliza. Nilipotoka huko hakujua ninachotaka kufanya. Akaniambia hivi, tulikuwa tumeanza kutoa sadaka, pesa, sadaka ya jengo, sitaki kuita mchango, sadaka ya nini? Na watu walitoa ahadi, lakini tulikuwa hatujafanya chochote kwa sababu tumestarehe tukijua jengo letu la muda tunalo, si ndio hivyo jamani? Sasa Mungu akaona nyie mnachelewa, mnafanya mchezo, akapiga lile chini pum, ili kusudi mjenge zuri haraka. Kwa hiyo niseme hivi, kama Mungu ameruhusu ni baraka, hata kama adui ndiye amefanya. Kuna neno linalosema kwamba kila adui alichokusudia kwa ubaya, Mungu hutoa lililo jema. Sasa katika ubaya huu wa hili jengo kuanguka, tunaenda kujenga lile zuri haraka kuliko ambavyo mngejenga. Maana mlikuwa mmestarehe kwenye lile la muda, si ndio? Umeona mahesabu hapo? Nyie Mnahuzunika, Mungu anasema najua kinachoenda kutokea. Nyie mlikuwa mmestarehe. Zile ahadi mlitoa lini mchungaji? Sikukuuliza.
Kama mwezi
Mwezi. Na hamna alikuwa amejigusa hata shughuli.
wachache.
Shilingi ngapi zipo kesho?
Mwacha ndio yuko na kumbuka kila kama 30 na kitu ambazo ndio zilikuwepo.
Hizo usiniambie, ungeniambia 500,000 kwenda juu. Kwa hiyo nataka tufanye mambo mawili leo. Nataka tujisadake. Usiseme kwamba nikijisadaka utaona nina hela. Alafu kuna kitu kinachoitwa faith promise. Ahadi ya imani. Maana yake unafanya unachokisikia moyoni, saa ingine hata zaidi ya uwezo, alafu unamwamini Mungu. Unamwambia Mungu, nimeweka hii ahadi ya imani, nipe hii hela. Mungu atakupa hiyo hela. Na akikupa sio kusema hii ni shida yangu, leta kwanza kwa Bwana. Na nataka mchana huu tunapoongea, Mungu aongee na wewe. Mungu aseme na wewe. Hatujionyeshi hapa, tunafanya kwa Bwana. Hata kama ni mtu anaweza akatoa hela za kujenga jengo lote, toa jengo, umetoa kwa Bwana. Atakukumbuka wewe na watoto wako na wajukuu na vijukuu. Huwa nawaambia pale kanisani, nafanya mambo, napanda mbegu kwa ajili ya watoto wangu na wajukuu zangu, wasiwe maskini, wasiwe watu wa shida. Tunaelewana? Watu waelewe. Kama unapanda wewe vibaya, maana unapatia watoto wako na wajukuu umaskini. Tunaelewana vizuri? Ningekuwa labda kushuhudia, ningesema tunasema binti yetu anakwenda Australia. Sisi hatuna hela kama tunavyofikiri. Tulipata hela kwenye kazi ya Bwana. Tulikuwa nazo ilikuwa na mwezi wa pili, tukakosa hela ya kwenda. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana ni mwaminifu. Wa saba huwa anaenda. Hata kama ni kumbeba mgongoni tutatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka Australia, tutatembea. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Binti yetu mkubwa anasoma kule Korea, nishawaambia hatukuwa na hela. Hata tiketi nilitumia maili zangu kwenye ndege, huwa nasafiri safiri, wanakupa maili hizo zikawa tiketi yake ya bure. Kuna utaratibu mwingine unajua, kama unasafiri sana unajaza maili maili, baadaye wanakupa tiketi ya bure. Aliondoka sijui ni baba Kitimale $200 tu, anaenda nchi ya watu. Lakini leo anamaliza degree yake. Bwana asifiwe sana. Lakini naambia Mungu, tumepanda mbegu kwa watu wengi, kwa hiyo na wewe tufanyeje? Tuonekanie. Tunaelewana vizuri. Nataka leo usiangalie wingi. Mungu anataka jituze katika hao wachache. Wale ambao hawapo utawashirikisha hili na watoe na niambiwe wametoa ngapi. Sawa. Sasa Mungu alimwambiaje Gideon? Chuja hao ni wengi. Wale unaweza kulambalamba kama mbwa ndio hao watakwenda. Wakabaki 300. Mungu anataka jipatie utukufu. Haijalishi unafanya kazi gani, hujalishi unafanya nini, hujalishi ni mwanafunzi, bado unaweza ukatoa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nawaambia juzi wanafunzi ndio wana simu nzuri kuliko hata sisi wazee. Sasa hizo simu wanaziokota au mnapewa kwa njia gani? Tuambieni kama mna njia za uchochoroni. Nataka leo, hebu simama tuombe. Nataka tufanye mambo mawili. Sijui kama kuna mtu anaandika hapa, yuko mwandishi, kila kitu tayari.
Yeah.
Maana tunatoa pesa inayocheka. Na mchungaji, Jumanne, Jumatano msingi unaanza. Uchimbwe, hata kama ile haijatosha, uchimbwe kwa jina la Bwana. Hii kama inaingiliwa isogezwe tu. Inaingiliwa ile?
Hapana.
Haingiliwi. Uchimbwe. Yaani hilo ni agizo, ufanyaje? Chimbwe. Sasa ukichimbwa utajaa maji, acha maji yajae yatakauka. Lakini shetani aone kuna msingi na watu waone kuna msingi, alafu wewe fanya kwa Bwana.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Mimi pale Arusha tulipoanza ujenzi wa jengo, kuna watu walikuwa hawana nyumba, sasa wana nyumba. Na wanashuhudia kwa sababu wamejitoa kwa Bwana katika kujenga jengo la Bwana. Mungu anathamini nyumba yako. Aliweja gari, mnakaja kwenye nyumba za mapambo, nini, nyumba yangu inaharibika. Watu walipoanza kujenga, tulikuwa tunapaki zamani, mchungaji anajua gari la mchungaji sio na gari la mwingine mmoja, mawili. Sasa ukija pale kuna maprado nje. Hivi uliyaona wewe? Au mtu ameshaondoka? Maana maprado mengi yanakuja baada ya kwanza. Kuna Prado, sijui kuna nini, sijui kuna pickup, sijui kuna sijui nini. Mimi magari yako mengi siku hizi siyafahamu. Tunaelewana vizuri. Mengine yamepaki kule mbele, watu wana nyumba. Tunaelewana vizuri. Lakini ni kwa sababu ya uaminifu wa kufanya ya Mungu kwanza. Nataka tufanye mambo mawili. Wewe uliyeshatoa ahadi nyuma, hiyo ahadi uliyoitoa ikamilishe. Jitahidi anza kuleta kuanzia wiki hii. Naamini mna M-Pesa ya kanisa. Una
Wanatuma kwa posta.
Costa. Lakini nawashauri mtafute namba za kanisa. Pale Arusha tunazo namba 3. Uliziona kwenye screen tuna M-Pesa ya kanisa, namba ya simu ya kanisa, si ya mtu, si ya mchungaji. Tuna Airtel Money ya kanisa, tuna Tigo Money ya kanisa. Na hizo namba zinatumika kama una ujumbe, unataka kusafiri au dharura utakuwepo, unatuma kwenye namba za kanisa. Na kuna mtu anaziangalia. Sadaka yako unaweza kusema Jumapili haijafika lakini nimeipata ili sijaribiwe, unaituma afu unasema mimi ni fulani, sadaka Jumapili. Fungu la kumi unapata huko kila siku. Lakini kwa Jumapili wamekula. Watu wengine wanakula visivyo vyao. Unatuma usijaribiwe. Bwana mmoja nikakuta ofisini pale akaniambia mimi nimeamua kuleta fungu langu la kumi kila siku maana najaribiwana. Nisipoweza kuleta hapa, anafanya biashara yeye inamuingizia kila siku. Natuma kwa simu. Anatuma anasema mimi fulani nimetuma fungu langu la kumi. Na naomba wiki ijayo zipatikane namba za simu. Na ifanyike kama ni mchango, sadaka ya ujenzi unasema unatuma tu. Ukiwa mbali unatuma tu. Unaona eh? Bwana asifiwe sana. Hata ukisafiri sadaka yako kule utatoa utakakokwenda, lakini na ya hapa acha. Na utasema ni kwa nini? Wewe ndio unategemewa hapa. Siku haupo sadaka yako imepungua na uendeshaji umepungua. Kwa hiyo tuambiane ukweli tu. Mimi leo nimeagiza, nimetolewa sadaka yangu kule Arusha na hapa nimetoa ziada na nitabarikiwa. Yaani hapa nimetoa, nilikosali leo na kule pia nimeagiza imetolewa. Na leo tuna sadaka ya umisheni ambayo tutazungumzia baadaye. Imetolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tufanye mambo mawili kwa jina la Bwana. Wewe uliotoa ahadi ile ya kwanza itoe. Lakini leo pia jiongeze sasa. Kwamba nilikuwa nimeahidi 200,000. Leo ama natoa cash laki au natoa ahadi nyingine 100,000. Kwa hiyo zinakuwa 300,000. Au natoa milioni ya ahadi. Na naomba tujitahidi ndani ya miezi 6 tu tumemaliza. Kwa maana hii kuanzia leo uanze kutoa hata kama ni kidogo, usisubiri kupata yote. Inavyoingia kazi inafanyaje? Inaendelea. Kufika ndani ya miezi 6 kazi imeisha na wewe umemaliza nini? Tumeelewana mchungaji? Naomba tufanye. Nataka uombe ili Mungu umuulize nini ufanye. Tunaelewana vizuri? Mimi nishamuuliza akaniambia cha kufanya. Na nikasema nitafanya. Hebu omba. Baba, katika jina la Yesu. Nitaka nihubiri kwanza, lakini Bwana umegusa moyo wangu, tutoe kwanza. Na kusisema na watu hawa wasijione maskini. Najua wana madeni, wana shida zao, lakini wakikuweka wewe kwanza, Mungu utafanya. Kwa imani wanafanya. Naomba waguse, watoe sadaka ya imani, wajisadake kinachouma ambacho hakufikiri, ambacho wanaona kwa akili zao hawawezi, lakini utawawezesha. Ondoa roho ya uchoyo, ondoa roho ya mpaka Baba, na watakapofanya usikawie kuwabariki, usikawie pia kuwapa hiyo ahadi, usikawie katika jina la Yesu. Tunaita jengo liwe mahali hapo kwa muda mfupi, na tukiweka mikono yetu, fungua milango kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, fedha zije, hata wasioamini watoe. Tuma malaika wazunguke huko na huko, wakusanye kwa ajili ya jengo hili. Tunatamka kwamba liwe wiki ijayo msingi unawekwa na kazi inaanza kwa jina Yesu. Naita kwama itaendelea. Ninatabiri kwa imani kwa mtumishi wako, maana tunang'oa vizuizi kwa jina la Yesu. Na kuwa na mlipuko Bwana, in the name of Jesus, amen. Naomba tukae. Najua tunaposema utabarikiwa, watu wanashangilia kweli. Ubarikiwe bila kufungua pochi yako. Amen. Nataka mimi naanza. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, sasa unatoka tena? Wanakimbia. Hata wakienda watatoa tu, kwani watakimbilia wapi bwana? Eh? Mimi natoa keshi leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nikwambie kweli, nimekopa kwa ajili ya nani? Maana sema nakopega skuli za watoto, tunakopea sasa nyumba ya Bwana. Mama mmoja alisikia mahali alikwenda akakopa mkopo kazini milioni karibia 20. Akapeleka kanisani, akasema nimekopa kwa ajili ya ujenzi. Mbona nimekopea nyumba yangu? Na akawa analipa, na Mungu nasikia amewabariki hao watu. Unajua tunamwekea Mungu mpaka. Mwingine anaweza kutoa milioni 2 anasema ah, nikitoa wataona nina hela, watanikopesha. Hamna. Waambie ile ilikuwa ya Bwana, sina zingine za kwenu. Mwingine anaona kwamba tunataka na Joshua. Mwingine anaona kwamba Mungu kama anachangiwa. Nawaambiaga watu Mungu achangiwi. Mungu Mungu utolewa sadaka. Naposema changia, maana mwingine anasema sipenda kutoa 100,000 na mwingine kutoa 50, mwingine 20, tumefikisha. Mungu achangiwi. Mungu anatolewa sadaka. Na toa ulivyokusudia moyoni. Na Mungu anaangalia sadaka yako peke yako. Ukimwekea mpaka, mbona Mungu akupa milioni 10 ukatae? Unamwekea mpaka, kwa Mungu 500, lakini unataka akupe milioni. Wazi namna hiyo. Wewe fanya kwa moyo. Kwamba hata ingekuwa peke yangu ningejenga hili jengo la nyumba ya Bwana. Tunajenga nyumba zetu wenyewe, tunanunua magari, tunasomesha watoto, tunakula. Nimeona kila mtu hapa ametengeneza nywele, wa kusuka, wa kukalikiti, wa kufanyaje. Sio ni pesa hizo, si ndio? Wa kuweka rangi, wa kuweka nini, wa kunyoa, hata uliyenyoa ni pesa. Kama mimi, kinyozi si bure, tunaelewana vizuri. Hakuna maskini. Toa kwa imani. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nasema hivi kwa niaba ya makao makuu ya kanisa la Maranatha, sio kanisa la Mianzini, ofisi kuu ya askofu. Bwana asifiwe sana. Tumekopa na kutoa mbegu 500,000. Bwana asifiwe sana. Hii hapa. Unayeshika mama. 500,000. Hii hapa. Baba anaanza kwa mfano. Sasa nyinyi mnaenda kwa 600,000 milioni kwenda juu. Mimi na familia yangu, lakini bado mimi atatoa ahadi yake na mama bado atatoa, lakini ya jumla. Katoa 200,000, leo atoa moja, kesho Jumanne tutatuma kwenye M-Pesa laki zitimie. Na tunapanda mbegu, binti apate hela kwenda shule. Kwa hiyo jumla itakuwa 700,000. Leo sita, kesho. Hatuanzi msingi hapo Jumanne. Sasa chezea Yesu wewe. Haleluya. Unajua sasa hivi nikihubiri mahubiri yataingia. Najua nitaka nihubiri afu tutoe mwisho, lakini nimesikia ndani mwangu tutoe kwanza. Haya. Simameni sasa. Simameni sasa. Sio msimame kuombewa, mseme mapesa. Aombewe mtu hapa bila kutoa pesa kwa Bwana. Alafu niwaambie, wengine wanaogopa, lakini ukienda kwa manabii wa uongo wanakuambia nakuvunjia laana 7, toa laki, natoa. Na ndio nakuongezea laana 7 zingine. Ngoja kwanza mchungaji, samahani, nataka watoto wako waseme kwanza. Karibu mama. Sasa wewe ungesimama hapa, usikae. Sema mama.
100,000.
100,000.
Amen.
Na naomba useme ulikuwa umetoa ahadi ya nyuma.
Nilikuwa nimetoa 50,000.
Ulikuwa umetoa ngapi? Sasa unaongeza laki na kuwa 150,000. Na Mungu akupe.
Amen.
Haya, mwingine unaona ametoa mara mbili aliyotoa mwanzoni. Karibu mama. Unanibariki kweli, ulikuja Arusha uje tena siku nyingine.
100,000.
100,000.
Amen.
Amen. Na naomba kama ulikuwa umetoa mwanzo, sema nilikuwa nimetoa mwanzo pia shilingi fulani. Ulikuwa hujatoa. Amen. Na Mungu akupe. Mwingine sasa tutaenda kwa utaratibu. Maana hapa hakuna anayeachwa. Mimi nitaenda kitu kwa kitu. Kitu kwa kitu. Maana naona watu wamekuwa woga woga kidogo. Ulikuwa umetoa mwanzoni ahadi. Amen. Wote tunajua majina wote. Hata watoto, toa hata 200 hapo, hata 300.
5,000.
Unaitwa nani?
John.
Wewe si mgeni? Nani anakufahamu? Haya. Na wewe kitu kwa kitu hapa. Mtu kwa mtu. Kichwa kwa kichwa. Si mnanyamaza?
10,000.
10,000. 20,000. Huyu ni mgeni lakini anaweza akatoa sadaka tu kwa Bwana. Hata kama ni 5,000, Mungu atakubariki. Unaitwa nani?
Direct.
Nani anakufahamu? Wewe unafahamu eh? Uzuri wa nyumbani kwa Mungu mama, hata kama umeokoka juzi, unaweza kutoa sadaka na baraka zinaweza kukufuata. Umaskini wote unakimbia.
Nitatoa shilingi 50,000.
50,000. Ulikuwa umeshatoa ahadi ya kwanza?
Mgeni.
Mgeni, nani anakufahamu?
Nadhani
Basi itabidi mumfahamu. Andika na namba ya simu. Nenda pale mpe na namba ya simu. Na wewe kichwa kwa kichwa. Mtu anakufahamu, ulikuja Arusha? Haya. Naogopa. Yaani leo baba amekuja kichwa kwa kichwa, kitu kwa kitu. Naona mama anajikuna anataka ongea na mume wake kwanza. Nenda tu kaongee pale na kuruhusu. Nenda pale mkaongee. Ili zile milioni 2 mtoe mmekubaliana. Nenda pale tu nimekuruhusu. Hapa nimefika. Kichwa kwa kichwa, mtu kwa mtu.
Nilitoa hadi 50,000.
Nitaongeza 10,000 50.
10,000 kwa 60. Makofi kwa Bwana. Binti naitwa nani, unafahamu? Huyu. Ulishatoa ile ahadi ya kwanza? Aha, mume wako. Huyu ni mshirika. Aya! Baba alikuwa toroka toroka, nenda pale unaenda. Kuna neno ambalo ulikuwa unalifuta hapo ndio. Zambi. Wewe kwanza 50,000. Ulikuwa umetoa ahadi ya kwanza? Ulikuwa umetoa ngapi? Haya. Huwezi kuleta mke wako kuleta kabili. Hata ulitoa ngapi? Alitoa 50 anaongeza 30 huyu. Miriam? Baba uonge naye. Nitoa siri. Haya, toa ahadi. Ngapi?
Natoa 20,000.
Unataka kuleta mchezo hapa. Nitamwaga mpunga mbele ya kuku wengi. Subiri, mimi namuona kila mtu. Haya. Tutarudi hapa. Leo iko kazi. Yaani ukisikia nakuja watu hawatakuja kanisani, maana unajua nitawafuata mtu kwa mtu. Wewe 10,000. Na wewe 5,000. Unamfahamu huyo? Andika. Uwe na haraka haraka kidogo. Wewe 5,000. Nani? Unafahamika eh? Wewe Mage nani? Mama.
Tulitoa 30 cash.
Mzee anasema sasa.
300,000.
Amen. Yaani unajua ongeza na nusu hapo ili ubarikiwe zaidi. Ongeza nusu. Haya. Askofu amekutabiria ongeza nusu. Haya, 350,000. 350,000. Haya. Na mambo yako yachanganye kuliko siku zote. Amen. Walikuwa wametoa 30 hadi mwanzo kesho. Sasa leo 3.5 kwenda kwa 380,000. Amen. Jazia hapo iwe 4 kamili kwa jina la Bwana. 4, yani top. Sawa, tumekubaliana. Iwe top hapo, funga hapo. Yaani wewe unamfukuza askofu.
Na leo natoa 100,000.
Unatoa 100,000.
Amen.
Leta hiyo nibariki kabisa. Mama, hela zisipungue nyumbani kwenu.
Amen.
Haya.
Amen.
Kesho unaandika vizuri kwamba kesho 100,000. Sio kadai watu wameshatoa. Tunataka tumwaibishe shetani.
Amen.
Ndio tunasema sasa watu wenyewe pale tukiangalia vitu vya ovyo ovyo tu, watajenga lini hawa? Hawa ndio sasa hiki kanisa kitafungwa, waambie ndio kwanza linachanganyia. Unajua anasema hivyo huko mitaani, hata kama hujawasikia. Mna habari hiyo? Ndio kwanza linafungwa, waambie ndio kwanza linafunguliwa. Haleluya. Pia tena wakati mwingine tunakuta libonge hapa. Tunasema haleluya amen. Haleluya amen. Amen.
Amen.
Tuendelee. Na kugeukia wewe unayeandika. Tulia, msinifundishe kazi. Useme, sio naandika kwa siri. Nitajie. 100,000. Mwanzo ulikuwa umetoa hadi ngapi? Atoa 50, Costa 100,000. Makofi kwa Bwana.
Amen.
Huyu naye ni mtu mwaminifu. Kuna mtu anatoka mbali kuliko huyu. Na baadaye tutamtuma kufungua kanisa kule Kibeberu. Amen. 10,000. Wewe twende haraka ili nione kama nitaweza kuhubiri. Nitahubiri kidogo.
Jina nani?
Ndio nimeshahubiri, kwa hiyo mtahubiriwa mara mbili. Sawa sawa.
Evelyn.
Unamfahamu Avelino, unafahamika hapa? Aise.
20,000. 20.
Nenda haraka haraka kidogo. Unajua alitakiwa wawe watu wawili wanasaidiana. Yule
Sasa
ngoja, huyo 20,000 nani?
Daniel, shamwandika.
Yule mama hapa alikuwa nimekusahau.
Niliahidi 100,000 na kuongeza 50,000.
Anaongeza 50,000. Mungu atafanya ile kazi unayofanya, vitumbua vinaucha hivi mpaka watu wanatafutana kwa jina la Bwana. Mama hapo sio na wasiwasi, Mungu atakupatia.
Mimi nimekuja kusalimia watoto lakini ile nauli nitajitahidi nitoe hata 10,000.
Amen. Watoto wako ni kina nani?
Eh?
Watoto wako hawako hapa.
Wako hapa chini.
10,000. Mnamfahamu huyo mama? Mungu akubariki na baraka zikufuate huko unakokwenda.
Amen. Amen.
Na wewe?
Jina nani mama?
Betha Eliabu.
Wewe 3,000.
Mwambie mgeni mchungaji anamjua. 3,000. Haya.
Eliabu, Besta Eliabu.
10,000. Omba mkono uwe na haraka kidogo. Na huyu? Nenda wanipe, nataka ahadi ya Lina anipe hapa. Wewe unasimama ukai. Ehe, wewe.
Niliahidi 20,000,
Amen. Makofi na ni mwanafunzi na umalize. Na mshahara wa kwanza niletea mimi. Unajua hilo? Na sitanii, si unajua? Haya. Nimekulea bure. Ehe.
100,000.
100,000. Amen. Ongezeka. Keshi ahadi.
Ahadi.
Haya. Sasa wewe. Njoo mama, unapiga ameni ya nguvu bila kutoa pesa. Uhalali gani unao kupiga ameni ya nguvu mpaka huku unatusumbua kabla hujatoa pesa? Ehe. Umesikia nilichokisema? Hata kama ushatoa ahadi ya kwanza unaongeza sasa.
Amen. Ya kwanza nilitoa 30,000, nitaongeza 20,000 iwe 50,000.
Unaongeza 30 double double zinakuwa 60.
Amen.
Wewe sio 20 na 30. Hapana. 60. 30 zina za leo. Tumesema umalize haraka iwezekanavyo. Ehe. Haya bwana, mpe mwingine kamera.
70,000
70,000. Ahadi ya kwanza ulitoa ngapi?
Sikuahidi.
Kumbe ulikuwa umetegea. Mungu amekuona ndio maana akanileta. Sasa namruhusu mchungaji. Sasa nyie mko mnaleta mchezo hapa, mchungaji anasemaje kwanza bwana kabla nyie hamja nani? Amen. Alafu piga hesabu haraka mwisho ndio unaniambia ahadi ni ngapi na keshi ni ngapi hapa. Si umeandika mpya peke yake? Kwa hiyo tunachanganya hapa. Na tutafanya.
Tuliahidi 100,000, tunaongeza 200,000.
Ndio. Amen. Na Bwana awape kwa jina la Bwana. Amen. Kwa hiyo niwaambie, kanisa kipita kipindi kigumu, tunapita kipindi kigumu pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mumtie moyo, lakini bado naye anaamini kwa imani. Na watu wanafikiri mchungaji wetu ana hela, ana imani, hana hela. Mimi najua. Sasa mbona unajuaje? Kwani wewe uko kwenye benki yake? Mimi najua. Kama sijui 100 kwa 100, angalau najua 90% hizo zinatosha. Bwana asifiwe sana. Na niseme wazi kabisa, mmoja wa watu ambao tangia tumeanza hili kanisa pamoja na makao makuu kusapoti na njia mbalimbali na njia kujitoa, lakini mchungaji na familia yake pia wamekuwa wakijitoa sana sana. Wangapi wanafahamu hilo? Kwa fedha zao, baraka zao binafsi. Tunaelewana sana. Najua pale watu wanasaini wananishangaa, nimetoa hata hela za nyumba yangu, tunajenga sasa hivi tunatoa hela za school fees za watoto, tunajisadaka kwa hali zote, hatutaki kazi ya Mungu irudi nyuma. Na Mungu atakubariki. Kwa hiyo siku ukiona anaendesha gari zuri usipige kelele. Amepanda. Bwana asifiwe sana. Maisha yake, lakini bado fedha na muda na maombi. Saa nyingine halali, saa nyingine napigia simu anasema, baba mambo huku magumu nafanyaje? Nikamwambia mwanangu kuwa ngangari.
Amen.
Kuwa ngangari.
Ngangari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya Mungu sio nini? Kama nyie mmeumia jengo lilipoanguka, yeye ameugua. Bwana asifiwe sana. Lakini naomba niseme hivi, Mungu wetu ni mwaminifu. Hebu tusome tumshukuru Mungu kwa ajili ya tulichomtolea. Kuna mtu aliyebaki ambaye anafikiri ni mjanja? Joel. Haya. Na utoe. Amen. Makofi. Amen. Nataka niseme hivi. Na kutabiria. Na mpe mchungaji ushuhuda. Wengine mtapata hela leo na waeleze. Leo mtaanza kupata hela. Sasa sumu mtafikiri hizo ni za kwenu, za shida zenu. Weka kwa Bwana. Wengine kesho, wengine wiki ijayo. Anzeni kuleta. Naomba utoe namba ya M-Pesa mnayotumia kwa sasa, lakini wiki ijayo naomba Jumapili zitangazwe namba za kanisa tafadhali. Ziwepo. Hata kama zitawekwa kwa mtu nani anatunza hela, ni Caroline nani? Ni huyu. Awe na namba za kanisa. Wakituma mtumie kwenye namba za, atakuwa anaziweka kwenye simu anazitoa. Mkipata hata mnanunua simu ya kanisa, inawekwa zile line. Ndugu, nataka unitangazie namba hii au utatangaza mwishoni. Tuma kwenye M-Pesa, sema ahadi yangu. Sasa wewe kwenye mahesabu yako kule, kama najua kama msanii sasa jumla ya kwanza na sasa 400,000, si ndio hivyo? Kwa hiyo msanii ni 400,000 ni pamoja na ile ya kwanza. Umeelewa bwana Kibeberu? Kwa hiyo wewe mwingine unazungumza unasema nimetoa labda natoa laki, jumla ya ahadi yangu ni laki na nusu. Nachotaka kifanyike bwana Kibeberu, baadaye uchukue ahadi za zamani za sasa uunganishe.
Alafu kila mtu ajue ahadi yake kama uwaambie. Tunaelewana vizuri? Watumie vikaratasi kabla ya Jumapili. Kwa hiyo utasema ahadi yangu ni 400,000, leo nimetoa laki kwa mfano, amebaki na 300,000 yeye na mama. Ahadi yangu ilikuwa laki, sasa nimetoa 50,000 au 20, imebaki 80. Na uweke mahesabu kwenye daftari zuri, isiweke mkwaruzo. Ndio mkono.
Costa, taja namba yako Costa ya Voda.
Ni 0759 0759
Endelea.
434 580.
Rudia tena.
Ni 0759 434 580.
Inatokea jina gani?
Inatokea jina la Costa Kikoti.
Costa.
Na ikitokea kibeberu ni huyo huyo pia.
Hapana, kwa hiyo kutokea Kibeberu sio yenyewe.
Ni yenyewe tu, mimi nimetangaza hivi. Sasa umenielewa vizuri?
La.
Kuna wachache hapa umeunganisha ahadi zao kama nani ndugu yetu nani mimi zoea msanii.
Hapo nimeandika mtu kwa hiyo utakaa chini ujumlishe na zile.
Najua hiyo 400,000 hii ni pamoja na ya zamani. Si ndio bwana msanii? Ni pamoja na zamani. Zamani alikuwa ametoa 30 cash. Sasa hapa
Alishatoa 100,000.
Kwa ametoa sasa hivi 130,000.
130,000, bado 270,000.
270. 270.
Bado 270,000.
Nisikilize, ndio maana nimekwambia nisikilize usichanganye. Mwanzoni alitoa 30 cash. Leo ametoa, tuseme jumla yake yote na ile 30 ya mwanzo ni 400,000. Kwa hiyo ametoa 30 mara ya kwanza, ametoa laki leo. Kwa hiyo jumla ameshatoa 130,000, imebaki 270,000.
270.
Kwa hiyo utakapokwenda huyu kwa mfano 10,000 unaangalia kwa alitoa ngapi? Kama alitoa 20,000 inakuwa 30,000 ndio ahadi yake kwa ujumla. Kwa hiyo unaandika yule 30,000. Kama akutoa kule ni 10 tu unaandika 10 ya leo. Kwa mfano kuna mtu alisema Lina na ni Carol alikuwa ametoa 30 kule. Na leo ametoa 30, kwa hiyo jumla 60. Kwa hiyo unaandika mpya sasa. Yule ambaye atabaki vile vile alikuwa hajatoa kama Joel, kama huyu mpiga picha anabaki 70 ile ile. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo inakuwa moja na consolidate, inakuwa riski hii moja.
Moja.
Kwa hiyo na wale ambao hawakuwepo leo utawaandika mwishoni kwamba ahadi yake ya zamani ni laki. Sasa akitoa mpya unajumlishia. Si mnajua watu ambao wapo? Nawaambia hakuna cha zamani, wanatoa na mpya na ya zamani. Vyote vinakuja. Huu ni upako mwingine na ule ni upako mwingine.
Amen.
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 Tunaelewana vizuri. Hii ndio jumla.
Ndio ndio jumla. Nilikuwa sijamaliza hapa.
Malizia basi. Hii ni nini?
Niandika shilingi ngapi? Sasa nayo mkono.
Aha. Katika hizi.
Na.
Mimi sipo hapa. Hey, hizi za kwetu hazimo. Utakiwa uziandike kwamba 70,000, 700,000, 600,000.
Nimeshaziandika
Zipo. Sasa jumla ni ngapi? Zote.
jumla zote ni hii hapa.
Ahadi na keshi.
2,435,000.
Ahadi na keshi. Kwa hiyo jumla leo ni 2,435,000. Tumpe Bwana Yesu makofi. Na ataendelea kuleta Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zitatoka wapi anajua. Na wengine mtaendelea kubarikiwa, unaendelea kubarikiwa wewe toa hata ukimaliza ahadi yako. Tunaelewana? Ukipata mchanga wewe leta. Tena nenda waambie na watu wengine. Hakuna watu wanaombaga michango nyie ya makanisa. Hata misikiti mnapitishwaga karatasi, si ndio? Na inabidi saa nyingine utoe tu kwa aibu. Aya, hawana watu wanataka michango ya harusi. Na wewe watafute, waambie tunajenga kule kanisani, naomba mchango. Sawa? Na akikupa leta. Kuanzia leo wafate. Tafuta watu watatu angalau. Waambie tunajenga kule kanisani. Akitaka fomu ndio mchungaji atengeneza au kadi. Lakini mfate, tunajenga kule kanisani, naomba mchango. Wangapi watafanya hivyo? Waambie marafiki na majirani. Wafate. Amen. Pesa zitoke. Mwambie kama huna pesa, ahidi simenti, ahidi mchanga, ahidi nondo, walete tu. Tunaelewana vizuri? Naona vibarikiwa. Keshi ni 700,000. Bwana asifiwe sana. Keshi laki ngapi? 7. Na kesho zitakuwa zimeongezeka. Hii inatosha kuanza kazi. Msingi naomba uchimbwe kwa imani na kazi ianze. Hebu omba. Baba, nawatamka baraka watu hawa. Wamejisadaka, wamefanya kwa imani. Usiwaaibishe. Fungua milango ya mbinguni. Fungua kila njia zilizofungwa. Wale wanaowadai wawape pesa wanazozidai. Bwana Yesu, neno lisianguke chini. Bwana, nyumba yako tunaiweka wakfu.
Msingi ule Bwana utachimbwa kwa jina Yesu na utakwisha, na nyumba itakwisha. Baada ya muda mfupi watasalia mahali pazuri, na wao utatukuzwa king'ong'o. Na kusii, ondoa vizuizi kwa jina Yesu katika mapato yao. Fungulia sasa, bariki sasa. Bwana atakayepata lete, na wewe umpe ya kwake pia, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nipe, naomba tukae. Nipe dakika chache kwa kifupi. Natoka saa 6:30, nitajitahidi. Tayari. Nitajitahidi. Bwana asifiwe sana. Labda itakiwa hii zimo ili watu wasisikie mnatoa pesa wakafikiri zimetoka kesho wakaja hapa kupita pita. Haleluya! Mpe jirani yako hongera, mwambie umefanya jambo zuri. Usione itatoka wapi. Mungu atakupa. Jinyime, toa ya Mungu kwanza. Mwambie jinyime, toa ya Mungu kwanza. Mwambie jinyime, toa ya Mungu kwanza. Na mimi nitaendelea kuwaombea na Mungu atakuacha. Na mbegu unapanda uone mavuno yake leo, lakini miaka 5 ijayo Mungu anafanyia mambo na shangazi. Kumbe amekumbuka mbegu ya nini? Najua tunajua tunasema nimetoa juzi sijaona wiki hii. Hivi ukipanda mnazi unavuna leo? Kuna mbegu inachukua muda mrefu, lakini ukiota mnazi unavuna miaka mingi. Tunaelewana vizuri? Kisimu kufundisha utoaji utakuja kuelewa. Kwa hiyo wewe panda tu. Tunaelewana vizuri? Mnazi mpaka wajukuu na ukuta. Amen. Na wanauacha. Ndivyo zilivyo mbegu zingine unazopanda. Sasa tunababaika. Nilitoa, niliamua nitabarikiwa, mbona wiki mbili zijazo sijapata? Wewe wiki mbili unajiuliza umeumwa? Hapana. Hiyo ni baraka. Ukiumwa si unatoa hela. Mungu akupa afya, amezuilia pesa. Amen. Tutajifunza wakati mwingine. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Kwa ajili ya muda nitaruka mistari mistari. Yaani nilitaka tutoe mwishoni, lakini sijui kwa nini nimesikia tu moyoni tutoe kwanza. Simekuwa vizuri. Maana hata ile hofu imeondoka. Sasa akimaliza kuhubiri tunatoa. Sasa tunasema akimaliza kuhubiri tunaenda kuombea pale tutakapochimba msingi, naletewa jembe na chimbua kuweka nini? Ile land breaking. Yaani tunavunja ardhi tayari kwa ajili ya nini? Ya ujenzi. Alafu wiki ijayo tunafanyaje? Tunaanza. Na jiwe la msingi linawekwa. Tunaelewana? Jiwe la msingi naweka mwenyewe na uzinduzi tutazindua mwenyewe. Kwa hiyo mtaandika pale jiwe la msingi nazindua na askofu tarehe fulani fulani fulani. Alafu na kufungua nitafungua mwenyewe kwa jina la Bwana. Haleluya. Au wewe nakupa heshima ya kuweka jiwe la msingi alafu nazindua mimi. Haya. Tunaelewana vizuri? Shetani apende asipende, tutajenga. Kama wewe uamini, mimi naamini. Wewe nawaambia pale Arusha, hata kama uamini, jifanye unaamini ili akiwa usiaibike. Nasema shetani apende asipende, tunajenga. Na tutaweka na feni. Na tutaweka na viyoyozi baadaye. Haleluya! Haleluya! Wengine hamuamini. Haleluya! Shetani anafanyaje? Litakuwa. Amen. Kwanza mmebarikiwa, mna uwanja mkubwa. Ni baraka hii. Haleluya. Sema tumebarikiwa. Jamani, mko kwenu. Eti msaidie. Ni Kinondoni mnapodaiwa kodi na mzee yule. Jasho lilikuwa linawatoka wakati mwingine. Sasa tufanyeje jamani? Sasa kodi imefika. Ye. Huku unasema Bwana asifiwe. Unaangalia mzee Oronga sio anakuja. Bwana asifiwe. Amen, haleluya. Akija mtu ambaye humjui sijui ni mzee amekuja. Haleluya, amen, haleluya. Oh, kodi Bwana tusaidie. Amen, haleluya. Mko kwenu. Hata hema ameweka kwenu. Haleluya. Sasa kuna kucheza. Amen. Na mimi nikibarikiwa nitaongeza. Sio mwisho. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Tunajenga Bwana. Alafu mvua inanyesha ili mseme nyuma hata nikihubiri mpaka saa 10. Si unaona Mungu alivyo mzuri Bwana. Mzee anasema tutanyeshewa. Ukinyeshewa ndio utatoa hela haraka. Ili usinyeshe. Haya, lakini tutajitahidi kukuhurumia. Na tutaomba hapo nje hata kama mvua inanyesha. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 4. Nitakatiza ujumbe wangu. Nitasoma mistari michache michache pale. Habari nyingine nitakwambia.
Tulikwisha kuomba. Ujumbe huu unaitwa jambo sahihi la kufanya upinzani unapoinuka. Huu ni kama jumuisho ya jumbe zangu za wakati wa semina hii ya uamsho. Siku ya kwanza nilihubiri nikasema usiogope dhoruba, yupo mtuliza bahari. Sasa ni ujumbe mrefu wa edit video utapata. Ukijitahidi semina zingine kitangazwa uwepo chini juu, uweze kujua unakosa nini hata kama umebanwa namna gani. Jana nilisema push through your miracle, sukuma kufikia muujiza wako, au upenye penya kufikia muujiza wako. Siku ya leo naleta neno kichwa chake nasema jambo sahihi la kufanya upinzani unapoinuka. Naomba nisome maneno kwenye kitabu, kurukaruka mistari, lakini wewe mwenyewe nyumbani soma sura ile ya 3 na ya 4 mpaka mstari wa 30 na 6 na 7 kitabu cha Matendo ya Mitume. Mnanisikia? Lakini kwa sasa hivi soma mstari wa 13 alafu nitarukaruka mstari mmoja mmoja, mwingine nitayaelezea. Mstari wa 13 unasema hivi, nitaruka kwa ajili ya muda. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Alafu mstari ule wa 16 unasema hivi, wakisema tuwafanyeni watu hawa, maana ni dhahiri kwamba wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Alafu mstari ule wa 17, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Narudi tena, na tuwatishe ili wasiseme tena na mtu yeyote kwa jina hili, yaani jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 23. 23 unasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Na waliposikia wakampazia Mungu sauti zao, ni 24 zao kwa moyo mmoja wakisema. Tuendelee. Naruka hapo kama nilivyosema, baadaye soma mstari wa kwanza mpaka 36 sura ya 4, nasoma na sura ya 3. Namalizia na mstari ule wa 25, hata soma na 29. Anasema hivi, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwamba kwa kinywa cha baba yetu Daudi. Naomba niuache huo. Na 26, mtumishi wako, mbona mataifa naendelea wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili, wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana, juu ya Kristo wake. 27 soma mwenyewe. Sasa naruka na kwenda mstari wa 29. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalia watumwa wako kunena lako kwa ujasiri wote. 30, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu ifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa wote, akajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. 32, na jamii yote walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja alisema ya kuwa kitu chochote nacho ni chake, ni mali yake mwenyewe, bali kwa vyote shirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukishatoa unafurahi kwa sababu baraka ziko mbele. Unavuna, unapanda kwa machozi, lakini unavuna kwa furaha. Amen. Kutoa kunauma, lakini kuzuri. Kama nilivyosema kwa kifupi, ukisoma habari ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, ili nikupe uelewa, utaona Petro na Yohana wakienda hekaluni, wakaona yule kiwete aliyosema hatuna fedha wala dhahabu. Leo sihubiri ujumbe huo, nakupa tu picha. Hii mvua ni nzuri, inyeshe ili tuone uchungu, tujenge haraka. Kwa hiyo mnaweza kusogea mbele tu. Mama sogeeni hata huku mbele. Nitahubiri kwa haraka pia. Na Bwana aturehemu, mvua inyamaze. Akipenda iendelee basi. Nisikilizeni. Ambieni tu mbele hapa nikusikilizane. Jamani, mnanisikia? Mnanisikia? Akasema hivi, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ni hiki, kwa jina la Yesu tembea. Ule muujiza ulifanya watu wengi.
Wakamwamini Yesu. Kule mwisho mnasikia wakaamini. Na Wafarisayo na Masadukayo walikuwa wataki watu waseme habari za Yesu, kwa kuwa wengine walikuwa waamini juu ya ufufuo wa wafu, na pia wale makuhani walikuwa wanajua walimsulubisha Yesu wakisema sio mwana wa Mungu. Sasa hao wanahubiri kwa jina lake, wanaponya wagonjwa kwa jina lake, na hawa watu viwete wanatembea, mambo ambayo hayapingiki, na watu wakamwamini Yesu. Ndiyo sura ya 4 wakawaita Petro, wakawatisha, wakawazuia wasiseme, lakini wao wakasema, nipe mawazo yako tafadhali, sikilize. Wakasema, amueni nyie, ni halali kuwasikiliza nyie au kumtii Mungu? Wale watu wakachanganyikiwa. Ndio ukaona hapa mstari wa 3:13 nasema kwamba walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakijua ya kwamba hawa watu hawajasoma, hakika wakatambua kwamba wako na Yesu. Haleluya! Maana wamewapinga, maana wamewatisha, maana wametaka kuwanyamazisha, lakini watu hawa kwa sababu walimjua Yesu aliyemwamini na sio Yesu aliyemwamini. Naomba tutulie, tusivuliwe na mvua. Lakini walijua Yesu anayemtumikia. Haleluya! Hawakuogopa, hawakutishwa na hawa watu wakaona ujasiri wao. Naomba nikuambie, katika maisha yako huko upinzani wa kila namna unainuka, wa maisha ya kawaida, wa kiimani, wakati mwingine unapingwa na watu na jamaa juu ya imani uliyopokea, juu ya wokovu uliopokea. Lakini naomba nikuambie, kama unamjua Yesu uliyemwamini, kama unamjua Yesu unayemtumikia, hakuna chochote cha kukutisha. Utasimama kwa ujasiri na kuitetea imani. Amen. Haleluya! Haleluya! Bwana nikwambia, hata mvua inyeshe, rekodi iwekwe kwamba tulinyeshewa mvua, lakini leo tuna jengo zuri. Amen. Haleluya! Yaani na hii changamoto utoe pesa ngapi? Walipoona ujasiri wao, wakaona hakika hao watu wako na Yesu. Haleluya! Hata kama mimi peke yangu na mchungaji, tulia kidogo, ongea taratibu, ongea taratibu. Hata kama mimi na mchungaji peke yetu, acheni hayo waendelee, tutapiga amen. Haleluya! Acheni kuangalia hilo. Hey!
Amen.
Haleluya! Watu watakapoona ujasiri wako unavyotetea imani, binti, mama, mvua iache, hiyo ni baraka. Unavyotetea imani, sikiliza ujumbe huu mfupi, watu watajua una Yesu. Haleluya! Lakini utakapoona upinzani umeinuka kwenye maisha yako binafsi, ama upinzani umeinuka ndani ya kanisa, jengo ni baya, jengo limeanguka, mvua inanyesha, lakini tunaendelea kuhubiri, tunaendelea kusali, watu watasema hakika wana Yesu. Lakini ukiogopa ogopa, sema Yesu wake yuko wapi? Mbona tumemtisha tu, ameacha kuokoka. Tumemtisha, usiende kanisa hilo la mabangi, usiende kanisa hilo hapa Turubai, kaa nyumbani, umeacha dini nzuri, ukarudi nyuma. Tazama huyo Yesu kuwa naye. Haleluya, haleluya! Na mnaona wakajua na Yesu, na wale watu hawakuwa na elimu. Wewe nikwambie, haijali cheo, haijali elimu, haijali kuwa nayo, haijali kutokuwa nayo, ukiwa jasiri, watu wakamwona Yesu.
Amen.
Haleluya! Mstari wa 16 wakasema hivi, wakawatisha, lakini wakawatisha mara ya kwanza, lakini wakasema hivi, matendo yaliyofanyika ni dhahiri. Ngoja nikwambie, Mungu anapofanya mambo makubwa yaliyo dhahiri, hata watu wapinge hawawezi kupinga mambo makuu ya Mungu. Yatasimama, yatajitetea. Mnipe mawazo na mnipe na habari nzuri. Jamani, mnashindwa na mvua, je, shetani akija mwenyewe?
Na wauliza, hii mvua inawatetemesha, akija shetani mwenyewe. Sasa msiogope, tunahubiri. Haleluya! Na tunamaliza muda sio mrefu. Sasa nawashauri hivi, acheni mti hapo hapo, alafu tulieni kuhubiri Injili. Jengo halitaanguka, likianguka tutaendelea kuhubiri Injili. Jumanne tunachimba msingi. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, matendo ya Mungu yakidhihirika hayana mpinzani. Tusikilizane jamani, nguvu za Mungu zikidhihirika, hapo watu wanaopinga Injili king'ong'o, wanaopinga wokovu, wakiona ishara miujiza, viwete wanatembea, wakiona mapepo yanafunguliwa. Ngoja nikuambie, waganga wataokoka, hata Waislamu wataokoka, hata watu ambao ni wa dini wataokoka. Maana yake Mungu akifanya kazi hakuna wa kuipinga. Haleluya! Na kosa sapoti mmepewa kwa ajili ya mvua. Haleluya! Unajua mstari wa 17 mara ya pili wakawatisha. Najua gani tuambie, waliona hawana namna ya kuwazuia kuinena Injili, kumnena Yesu, kumwamini Yesu, lakini wakataka wawatishe. Vitisho huja kukuogopesha, uko upinzani unakuja. Nimeomba hiyo kazi yake, nimeomba hiyo kazi yake, iache fanya mara ya mwisho, lakini uache hata Yesu ajitetee mwenyewe, maana tunaharibu mawazo ya watu. Sasa hawezi kudondoka, kudondoka tunaendelea kuabudu. Uone linavuja. Haya, hata mtu hii inavuja, hawezi kudondoka. Mawazo kwenye neno, nipe dakika 5 nitamaliza, sawa? Ila nimeshangaa mnaogopa mvua, shetani je? Sikiliza tena, ujumbe mzuri wa kupima imani yako, kama unasikiliza au unaogopa mvua. Nakushukuru Mungu ambaye ameleta mvua. Nakushukuru kwa sababu umetaka nione mambo haya, kwa sababu umetaka watu wako waone umuhimu wa kutoa pesa zaidi, jengo liishe. Wameona, sasa wajalie wafanye. Haleluya! Na mimi nayafuata maji kabisa. Sasa sikiliza, vitisho vinakuja kukunyamazisha katika imani. Ukiviogopa umenyamaza katika imani. Ukiwa jasiri unashinda. Majaribu yanakuja, ni vitisho kukunyamazisha katika imani. Mambo kama haya ni vitisho kunyamazisha katika imani, kwako binafsi au kwa kanisa. Naomba nikuambie, vitisho vyovyote vinavyokujia usikubali kunyamazishwa, kama Petro na Yohana hawakukubali. Haleluya, hawakukubali. Usikubali hofu, usikubali adui akutishe. Naomba tuache kuhangaika tafadhali. Usikubali wanadamu akutishe. Mama, wewe ni mgeni, labda umeamua kuokoka juzi. Baba wewe sema na wewe umeamua labda kuokoka juzi juzi, si ndio? Wanasema umeokoka hivi karibuni, wanasema nani? Wewe umeenda dini gani? Wewe waambie nimeenda kwa Yesu sawa sawa. Usikubali kutishwa, usikubali kunyamazishwa. Watu mnatishwa tishwa tu, mnarudi nyuma kiimani. Naomba nikuambie, Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Sio rahisi, ni vita. Kubali kupambana, kubali kupambana, kubali kupambana. Haleluya! Usirudi nyuma. Mama atakutisha, baba atakutisha, binti atakutisha, Watakufukuza, watakunyima school fees, na kuambia Yesu atakupa pa kwenda na atakulipia school fees. Haleluya. Watakutenga, watasema ukoo watu tunakutenga, waambia nitengeni, lakini ukoo wa Yesu umenikubali. Wajuaje ukisimama wewe ndio utakuwa njia ya wokovu. Naomba nikwambie mama yangu na ndugu zangu wengine, nilipookoka hawakunielewa, nilipoanza kutumika walichanganyikiwa na wakaona nimepotea, nimeharibikiwa, sitakuwa na maisha. Ngoja nikwambie leo, mama ameokoka, anafunga na kuomba. Leo anavyosema mimi naonekana mtu wa maana katika familia. Kama ningerudi nyuma, ningekuwa nimefunga mlango kwa ajili yao. Kubali usulubishwe, lakini endelea kumlilia Bwana, wataokoka mmoja baada ya mwingine. Na hata ungekufa hajaokoka, naomba nikwambie, maombi yako yanawekwa akiba, hata ukiwa mbinguni wataokoka. Yuko mama mmoja pale Arusha anaitwa Mama Danieli, mtaani anamkumbuka, alikuwa na mume wake ni mkatili, anasema kwa nini umeokoka? Umeenda kanisa la Mabazi, hata mkubwa vita watoto wake walikuwa hawawezi kuja kanisani kwetu, lakini yule mama akafa kama mtu wake hajaokoka. Naomba nikwambie, pamoja na vita, binti wake mmoja akaokoka, akaja kanisani na tukafunga harusi. Na baba yake aliyekuwa mpinzani na ndugu zake wakaingia kanisa la Mabazi kushuhudia harusi ya binti yao. Nasema na Yesu wewe. Haleluya! Lazima uwe na imani. Mstari wa 23 hapo namalizia. Mkisumbua na ubiri kwa kirefu ili mnyeshewe zaidi. Ukitulia na ubiri kwa kifupi. Haleluya! Mstari wa 27 hivi. Mstari yaani unyeshewe hizo laki nne zile na zaidi. Sikiliza vizuri. Anasema walipoachiliwa walienda kwa wakwao, wakawapasha habari. Mstari wa 22 tusikize na maliza. Wakawapasha habari yale ambayo mitume wale makuhani walisema. Kuna pointi muhimu hapa. Walikwenda kwa wakwao. Wanaposema walikwenda kwa wakwao, hawakwenda kwa shangazi na mjomba. Watu tunafikiri wa kwenu ni wale wa ndugu zako tu. Hawa walikwenda kwa wale ambao ni kanisa la Mungu waliookoka, kanisa la mahali pamoja. Wakaenda wale walikuwa ndugu, wanasimama nao katika imani, wakawaambia habari yaliyotokea. Na neno hili linanipa kwamba ni muhimu wewe uliyeokoka, nisikilize mama, uwe na kanisa nzuri kama hapa. Uzuri wa kanisa sio jengo, ni kiroho, ni mchungaji mzuri aliye na mzigo, anayekuombea. Huyu si tapeli, maana leo wamejaa matapeli wengi na wengine mnatapeliwa, mnakubali, mnaacha huduma nzuri kama hii. Ukae mahala kanisa la kwenu, mahali ambapo unajua hapa ndio nalelewa, sio kutangatanga. Unapokuwa na shida unajua naombewa, unajua nabebwa, unajua nahudumiwa, na mimi natoa huduma mahali pale. Haleluya! Watu wa kwao, ukiwa na jambo anawashirikisha. Mimi nashangaa watu ambao watatenda neno baya wanaenda kwa kila nabii, kwa kila mhubiri, wanafunua uchi wao. Alafu mama mwingine wanaambia Arusha, tunayakuta mitaani. Lakini ukija kwa baba yako anakuhifadhi. Haleluya! Walienda kwa wakwao. Lazima na wewe katika roho uone wa kwenu. Unasema Maranatha Kimango ndio kwetu, nikiwa na jambo ndio kwetu, zuri ya ubaya ndio kwetu, ndio nitaombewa, ndio nitabebwa, ndio nitashirikishwa, ndio nitatoa huduma na kupokea huduma. Simama imara. Watu wengine wakimbia huku, wengine wakimbia huku, sema mimi nasimama. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuwa na wakwenu. Viatu vitagoshiwa mama, hakuna shida. Suti itafuliwa. Amen, haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngoja nimalize na mstari wa 25 mpaka wa 29. Naomba usome mwenyewe.
Wakamwonyesha Bwana kwamba una matisho na ile kwenye Zaburi, angalia watu walivyokuja kinyume na mtumishi wako Yesu. Kwa njia yangu pale ni hii. Nisikilize mama, waache hawa mama watu wanahangaika na maji. Kwa njia kama ndio mnamwachia watu zaidi maji, naomba muache, haiwezi kuanguka. Ikianguka sitakufa. Nisikilizeni jamani, mnatuzunguka, nisikilizeni jamani, sikieni, nisikilizeni maji. Namalizia, lazima nimalize tushike na kwenda stendi. Nisikilize vizuri, mstari wa 25 mpaka 29. Sikiliza, walimuonyesha Yesu tatizo. Haleluya! Kwamba angalia matisho yao, angalia vurugu zao, angalia anayoyafanya.
Kwa kimya hapo. Joeli, ungetafuta nani nyingine mbao hapo uitumie.
Naomba nisikilize,
Sasa hapa.
naomba nisikilize. Sasa nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Kila mtu akae, hakuna kushughulika na maji tena. Kama linaanguka lianguke. Haya, kila mtu akae chini. Haya, nikiona mtu ananyua mti, amen. Namalizia. Watu wa Mungu wengine walichoma kwenye mapipa na mafuta na maji ya moto, wengine walichunwa ngozi kwa ajili ya imani. Weka mvua tu hapa. Nisikilizeni, asante maji kwenye mvua jasa. Wanaenda kuwa mchungaji siku moja ugopi mvua. Nimewahi kuhubiri Masaidi, mvua imenyesha. Haleluya. Nisikilize, mstari wa 25 kusoma nyumbani. Waliopata ujumbe wabarikiwe, waliopata mvua wabarikiwe. Naomba nikwambie, mstari wa 25 mpaka 29, wakamwonyesha Yesu shida ya matisho, lakini hawakuogopa. Haleluya. Kama una upinzani, una shida, usiogope, muonyeshe Yesu. Haleluya. Walifanya jambo sahihi. Upinzani ulipoinuka walimuonyesha Yesu, lakini si kwa kuhangaika, si kwa kubabaika. Unajua watu wengine wanaomba kwa mahangaiko, kwa manunguniko. Wao waliomba kwa ujasiri, wakasema, tazama wakina Herode waliinuka juu ya mtumishi wako, tazama hata sasa matisho yao. Lakini wakaomba jambo sahihi, hawakuomba wafe, hawakuomba watolewe duniani. Bwana Yesu alisema, jipeni moyo duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Unajua watu wengine wanaomba maombi mabaya, wanasema nife, ufe uende wapi? Uende wokovu wako hujanyoka, ufe uende jehanamu, uende hujamtumikia Mungu, ufe upeleke nini? Hakuna kufa mtu. Wakasemaje?
Izime, izime.
Wakasema badala ya kuogopa, wakasema na upinzani huu tunaona na maisha yetu, upinzani huu tunaona kingondo, naona nguvu zetu zinapiga kazi, mvua inatunyeshea. Wakasema tupe ujasiri. Haleluya! Hawakuomba kufa, tunene neno lako kwa ujasiri. Wakaomba jambo la pili, wakasema acha hiyo, wakasema hivi, Mungu yuko kazini. Wakasema ya kwamba jalia tena ishara na miujiza kupitia jina la mtumishi wako Yesu. Yaani yule kiwete alisimama, upinzani ukainuka. Wakasema hivi, hatukomi, tunataka sasa kama ni kiwete mmoja alinyanyuka, nyanyua viwete 50. Wao kama vipofu walipona watu wawili, waone Mungu huko kazini, vipofu wapone 100. Unajua maana yake ni nini? Mungu akidhihirika zaidi, na ndio upinzani Unakoma. Hilo ndio jambo la sasa kuja upinzani ukiinuka kwako au kwa kanisa, ni kuomba maombi ya Mungu akutie ujasiri, ni kuomba maombi ya kusonga mbele, sio kukata tamaa, ni kuomba kwamba Mungu afanye kazi yake zaidi. Unajua hawa watu kusababisha wafungwe ni yule kiwete kutembea. Sasa wanaomba Mungu afanye ishara zaidi. Maana yake hivi, Mungu dhihirika, kusiwe na ubishi, kusiwe na upinzani. Chambua kati ya pumba na mshale, Yesu uonekane kwamba uko kazini. Haleluya! Hawakuwa woga kama waokovu wa leo wanaogopa, wangekuwa ni maombi ya kilio. Ee Mungu, tuokoe kanisa lako, tunaangamia. Wao kuomba hivyo, wakasema Bwana, tazama matisho yao, lakini tujalie ujasiri, tuhubiri Injili kwa ujasiri, tenda ishara miujiza, kupitia jina mtumishi wako Yesu. Mwite Bwana afanye zaidi, King'ong'o amwone Yesu.
Amen.
Haleluya! Neno la mwisho, maana unaogopa mvua na namaliza. Yaani Mungu ndiye alijua. Ningesema mtoe pesa msoni, msingetoa na mvua hii. Kwa hiyo Bwana aliniongoza.
Amen.
Wengine wamejifanya wanatoa maji wakina Justus ili wasitoe pesa. Haleluya!
Amen.
Mwambie mvua inanyesha na injili inahubiriwa.
Woo! Amen. Woo!
Wamesikia? Mnajua nimehubiri nini? Msidanganye kanisani.
Usidanganye kanisani.
Nitahubiri ujumbe mpya na safari nyingine. Mstari wa mwisho anasema, namalizia, basi Bwana angalia masikitisho yao, ukawajalia watumwa wako neno kwa ujasiri wote, kwa ujasiri wote. Unaambia Bwana, ona matisho yao kwangu, nijalie kuhubiri, nijalie kusimama kwa ujasiri wote, sio kuogopa. Unaangalia matisho yanayokuja juu ya kanisa la Baraka King'ong'o, mjalie mchungaji kusimama kwa ujasiri, tujalie tusonge mbele kwa ujasiri. Haleluya! Anasema hivi, wakasema nanyosha mkono wako kuponya. Hey, King'ong'o, ishara ya miujiza ionekane King'ong'o, na maajabu vifanyike King'ong'o, kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Na mwisho nasema 31, hata alipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, watu wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Naomba nikwambie, haina maana kwamba walikuwa hawajajazwa. Ninao ushahidi. Petro siku ya Pentekoste alijazwa Roho Mtakatifu, lakini tunasema refilling, yani walijazwa tena. Kama ambavyo unakunywa chai unasema niongezee, yani walitiwa nguvu mpya tena, maana wakati wa upinzani nguvu inajazwa. Ngoja niwaambie, mnapita msukosuko, mnashushwa mioyo, nguvu inajazwa. Mkiomba maombi sahihi, mkifanya jambo sahihi, Mungu awajaze nguvu mpya ya Roho Mtakatifu, awajaze ujasiri mpya. Si kwa nini mpate uwezo wa kusonga mbele na kuhubiri habari za Yesu. Siku ile Roho Mtakatifu alishuka, na naomba ashuke juu yako leo, utiwa ujasiri, utiwa nguvu, uende mbele mchungaji, kwa jina la Yesu. Kanisa mwende mbele bila kujali upinzani kwenye maisha yako binafsi au kwa kanisa. Haleluya! Anasemaje? Mpaka tikisa na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja, na wala hapana mmoja alisema kilicho nacho ni mali yako. Walijitoa kwa Bwana pesa zao kama leo, waliondoa binafsi, na Bwana akaendelea kulikuza kanisa. Naomba nitabiria kwamba mtakapoomba maombi sahihi, mtakapofanya jambo sahihi wakati wa upinzani, Bwana anakwenda wewe binafsi kukupigania na kukuinua. Kanisa anaenda kuliinua. Tunatangaza ya kwamba nguvu za kuzimu, nguvu za upinzani hazitaua kazi ya Mungu hapa, bali tunafungulia mlipuko kwa jina la Yesu. Wa kazi ya Mungu, fungua macho yako mchungaji, uone, uone, maana Bwana anaenda kuwafuta machozi. Bwana asema anaenda kuwafuta machozi. Bwana asema ameona kilio chenu. Bwana asema ameona mahangaiko yenu. Bwana asema Yako tu ninanena maneno hayo katika roho. Bwana anaona kilio chenu, Bwana ameona mahangaiko yenu. Bwana anasema anakwenda kufanya mambo makubwa yamaza kimya, yamaza wana wokovu mkuu Bwana atakaofanyia. Na naomba niwatabirie, mnaenda kuanza kujenga jengo, lakini hilo jengo kwa muda mfupi litajaa watu. Kama unaandika andika, hilo jengo kwa muda mfupi litajaa watu, hilo jengo kwa muda mfupi litajaa watu. Na nasema sasa mioyo ya watu ifunguliwe kumtumikia Mungu mahali hapa. Roho ya kutawanya, endelea kuomba na wewe, napoomba omba roho ya kutawanya na laani kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu na laani kwa jina la Yesu. Roho ya kuharibu na laani kwa jina la Yesu. Roho ya mahangaiko na laani kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza na laani kwa jina la Yesu. Roho ya maskini na laani kwa jina la Yesu. Roho ya watu kutweza kazi ya Mungu hapa na laani kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tia nguvu kwa mtumishi wako Bwana, fanya, Bwana fanya,